Ya kina mama wajane 10,000 kutoka kaunti ya Vihiga wana sababu ya kutabasamu baada ya kupata ufadhili wa shilingi milioni 7 za kuwawezesha kuanzisha miradi mbalimbali ambayo itawasaidia kujikimu kimaisha. Na mwakilishi wa kaunti hiyo Dorcas Kedogo.
Straight away. Hiki ni chama cha Vihiga Widows.
Kulingana na mwenyekiti wa kusimamia kikundi cha wajane Rachel Afandi, alisema kuwa kutokana na changamoto walizokuwa wakikumbana nazo kama wajane, waliamua kuanzisha kikundi cha kusaidiana wenyewe kwa wenyewe kutoa pesa kidogo kidogo ambazo ziliwawezesha kuanzisha miradi ya kuendeleza jamii zao baada ya kufiwa na waume wao.
Very good. Tuko na Kabutia, Kabutia.
Akizungumza na kituo hiki, mwenyekiti Rachel alisema baada ya kupokea pesa hizo zitawezesha kupanua miradi yao na pia kuanzisha miradi mingine ya kiwango cha juu ikilinganishwa na hapo awali.
Tuko na miradi kama hii ya sungura ambayo tulilaunch last week but one hapo Kegoye. Members wetu wengi wameingia hapo ndio wafuge hizo sungura, na watakuwa wanachukua mkojo wanaleta hapo, wananunua, wanachukua pesa kwa sacco, wananunua, alafu wanalipwa, na wakilipwa watakuwa wanapata pesa mzuri.
Aidha, Afandi alitoa wito kwa serikali za kaunti pamoja na serikali ya kitaifa kutenga kiasi cha fedha ambacho kitawasaidia wajane kuendeleza maisha yao baada ya kufiwa na waume wao. Wakati huo huo, mwakilishi wa kaunti ya Vihiga Dorcas Kedogo alidokeza kuwa wajane hupitia changamoto sihaba kutokana na kiwango cha umaskini wanachokumbana nacho. Hivyo basi, Kedogo amewataka wajane kujiunga na vikundi mbalimbali vitakavyowasaidia kubadilisha maisha yao.
Challenges ambazo wanapitia ni nyingi sana. Wameachiwa watoto, kuna mambo mbalimbali ambayo hata nafikiria angekuwa na mwenzake wangeweza kusuluhisha, lakini inabidi yeye mwenyewe asuluhishe. Kwa hivyo nikaona kwamba kikundi kama hicho nikiweza kuwapatia pesa kutoka kwa National Government Affirmative Action Fund, wataweza kujiendeleza.
Sorobi Abna, MBCI.